Mtakatifu Mungu uishie milele, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asubuhi hii njema, asubuhi nyingine ambayo Bwana umetufikisha tukiwa mikononi mwako, asubuhi ambayo Bwana umetujalia tuione kwa wema wako na hata fadhili zako Mungu. Si kwamba Baba tumetenda mema machoni pako, si kwamba Baba tuwe watakatifu kuliko wale ambao hawajaona siku hii, lakini Baba wa rehema, ni kwa sababu ya upendo ulio nayo katika maisha ya kila mmoja wetu, na ndipo hasa Baba tukaweza kufika na kuona mwangaza wa leo. Na hivyo Baba wa rehema, tunakualika katika nafasi hii ya neno, ili Baba wa rehema tuendapo kusikia neno lako, tuomba kwamba neno lako Mungu likatutie nguvu siku ya leo, neno lako Mungu likatubadilishe siku ya leo, neno lako Mungu likatuponye siku ya leo. Mahali pote ambao Bwana sauti hii inafika, ninaomba kwamba watu wako Baba wa rehema waimarike kiroho, wainuliwe katika jina la Yesu Kristo. Walio wanyonge Baba wainue, walio Baba wa rehema na shida mbalimbali ukutane na shida ya kila mmoja wao kwa jina la Yesu Kristo. Nasi Baba wa rehema tuomba ya kwamba Baba wa rehema neno lako likapate nafasi katika maisha ya kila mmoja wetu. Tuomba hayo kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini. Amen. Somo la leo ni kutoka kitabu cha Zaburi. Ninyi ambao mlifika mkiwa mmechelewa, tulisomewa Zaburi ya 49, Psalms 49, Psalms 49 from verse 1 to 20. Zaburi 49 mstari wa kwanza hadi 20. Kitabu hiki cha Zaburi ni kitabu ambacho katika Biblia ni kitabu ambacho kinajulikana kwamba ni kitabu cha wimbo, kitabu cha wimbo ukipenda. Na siku ya leo ningependa kuzungumza juu ya ujumbe huu ambao nimeandika kwa Kiingereza alafu nibadilishe kwa Kiswahili. Nasema trusting in worldly possessions is futile, but trusting in God is eternal. Nasema kwamba kutumaini katika mali ya dunia hii ni kazi ya bure, bali kumtumainia Bwana ni uzima wa milele. Kwa hivyo unapomtumainia Bwana unapata uzima wa milele, lakini unapoweka matumaini yako katika dunia hii, basi kazi yako itakuwa ni kazi bure. Na tumesoma katika Zaburi hii ambayo nimesema katika Biblia ambayo ina vitabu 66, kitabu hiki cha Zaburi inajulikana kwa kitabu ambacho kimenakiliwa kwa njia ya uimbaji ama kwa njia ya nyimbo, na wimbo ina maana tatu. Katika uimbaji una maana ya tatu. Maana ya kwanza ni kwamba kila uimbaji una sifa ya kusifu, kama nyimbo zetu za Wakristo ni nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu, lakini kuna nyimbo zile zingine ambao tunaimba ya duniani, ambayo tunaimba kuimbia wanasiasa ama kuimbia hata watu wengine ama wanadamu. Na kila kabila lina nyimbo, na nyimbo huwa inaimbwa kwa nyakati fulani. Manake wakati ambapo kuna furaha, mfano wakati ambapo mtoto amezaliwa, kuna nyimbo ambayo kina mama wanaimba. Ukisikia tu nyimbo zinaimbwa unasema leo umetokea jambo fulani katika fomo fulani, kwa sababu ninasikia wamama wanaimba wimbo ya shangwe. Kuna nyimbo pia zamani ambazo zilikuwa zinaimbiwa wafalme.
Wafalme ili waweze kutokea na kuhutubia watu, vitu kama hizo. Lakini pia katika nyimbo za Mungu kuna nyimbo za sifa na nyimbo za kuabudu and so on and so forth. Na kwa hivyo kitabu hiki cha Zaburi kimejulikana kwa uimbaji na ambacho kiliandikwa na Daudi mwenyewe, na maneno haya ambayo yameandikwa hapa ni maneno ya maana sana, manake maneno ya kusifu Mungu wakati ambapo Mungu aliwashindania wana wa Israeli, maneno ambayo ya kumsifu Mungu wakati ambapo Mungu amewatoa watu wake katika mahali pabaya na kuwashindania katika mabaya. Kwa hivyo kumtumainia Bwana ni bora kuliko kumtumainia dunia. Na Zaburi hii ya 49 ambayo ina vifungu 20 nimeagawa mara nne. Nimeagawa mara nne. Kifungu cha kwanza mpaka cha nne, kifungu cha kwanza mpaka cha nne ambaye inasema hivi: sikieni haya enyi mataifa yote, sikilizeni ninyi nyote mnaokaa duniani, watu wakuu na watu wadogo wote pia, tajiri na maskini wote pamoja. Kinywa changu kitanena hekima na fikira za moyo wangu zitakuwa za busara. Kwa hivyo Daudi hapa anazungumzia juu ya maelekezo, instruction, guidance. Anawaambia watu wote wasikie, sikieni haya, sikieni haya, sikieni vile Mungu anavyosema, sikieni vile Mungu ametutoa hapa, sikieni vile Mungu ametushindania, sikieni vile Mungu anavyonena. Maana Mungu anavyonena si kama mwanadamu anavyonena. Mungu anavyonena sharti kila moja asikie, maana kuna jambo ambalo Bwana yuko karibu kusema. Na mstari wa 4 inasema, nitatega sikio langu nisikie methali na kufumbua fumbo langu kwa kinumbi. Kwa hivyo anasema sikieni vile Mungu anavyosema. Na kifungu cha 3 inasema, for my words are wise, kwa Kiingereza, for my words are wise and thoughts are filled with insight. Kinywa changu kitanena hekima na fikira za moyo wangu zitakuwa na busara. Yale ambayo yanatoka katika kinywa cha Mungu ni yale ambayo ni ya busara. Yale ambayo yanatoka katika kinywa cha Mungu ni yale ambayo yanatupa matumaini katika maisha haya tunayopitia. Na hata siku ya leo Bwana ananena na kila mmoja wetu, anasema sikieni, anasema mtokee msikie vile Bwana anavyosema, anavyoambia watu wake, anavyowaonya watu wake. Sasa Mungu hapa anazungumza kama baba. Manake hakuna baba ambaye angependa watoto wake ama mtoto wake apotee. Hakuna baba ambayo angependa mtoto wake aangamie. Hakuna baba ambayo angependa mtoto wake apate hasara. Hakuna baba ambaye angependa mtoto wake aadhibiwe ama apate balaa. Lakini kila wakati ana baba na mama wanawaza mazuri juu ya watoto wao, wanawaza mazuri juu ya familia yao. Sasa ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Anatuwazia mema, na ndio sababu anasema sikilizeni, sikilizeni, tegeni masikio. Mumesikia mafumbo ya watu, mumesikia vile watu wanavyosema, mumesikia vile wanasiasa wanavyosema, mumesikia vile wanavyotuelekeza, mumesikia maneno, lakini sikia hii ujumbe ambao ni tofauti na ujumbe mwingine, ujumbe wa Mungu. Na anasema unapofungua kinywa chako na fikira zako, Bwana atakupa busara, atakupa hekima ulio wa busara. Kifungu cha 4 cha 5 mpaka 9, kwa nini niogope siku za uovu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu? Wa hao wanaozitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake Wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. 8, maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hauna budi kuiacha hata milele. 9, ili aishi siku zote asilione kaburi. Anasema kwa nini usikie sauti zingine? Kwa nini usikie sauti zingine? Mstari wa 5. Kwa nini niogope siku za uovu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu? Why should I fear when troubles come, when enemies surround me? Kwa nini niogope hata wakati ambapo taabu zinapokuja, wakati ambapo maadui wanaponizunguka, ili hali ninajua ya kwamba nina Mungu anayeishi, ili hali ninajua ya kwamba nina Mungu muweza ambaye anaweza kunishika mkono, ambaye anaweza hata kuniamsha wakati ambapo nimetumbukia kwenye shimo, wakati ambapo hata nimeangamia ama nimeangamizwa na dunia hii, lakini kuna Mungu awezaye kunishika mikono niweze kusimama mara tena. So anasema uogope Mungu peke yake. Mstari wa 10 na 14 anasema hivi, na ataliona hata wenye hekima hufa, mpumbavu na mjinga hupotea pamoja, na kuachia wengine mali zao. Makaburi ni nyumba zao hata milele, maskani zao vizazi hata vizazi. Hao waliotaja mashamba yao kwa majina yao wenyewe. Lakini mwanadamu hadumu katika heshima, bali amefanana na wanyama wapoteao. Hiyo ndiyo njia yao ya ujinga wao, na walioko baada ya hao huwaridhia maneno yao. Kama kondoo wamekwenda kuzimu, na mauti itawachunga. Watu wanyofu watawamiliki asubuhi, umbo lao litachakaa, kaa lao ni kuzimu. In other words, Mungu anasema hapa ya kwamba kwa nini usinitazame mimi, mimi ambayo mimi Mungu muumba, mimi ambayo Mungu ambayo husawanisha wote. Get that? Mungu ambayo husawanisha watu wote. Kwa Kiingereza nimeandika kwamba this God is a God who is an equalizer, a God who is an equalizer here on earth, a God who is our just judge, whether you are rich or poor or big or small or black or white. Anasema sisi zote, hata kama wewe ni mweupe, wewe ni mweusi, wewe ni rangi ya aina gani, anasema sisi zote mbele za Mungu tuko sawa mbele za Mungu. Hakuna tajiri, hakuna maskini mbele za Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Kwa hivyo anasema nitazame mimi, nitegemee mimi, nitumainie mimi, maana mimi ndiyo Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema ya kwamba wakati huu ambapo ni wakati mgumu, tumtazame huyu Bwana, tumtumainie huyu Bwana. Pia anasema, anatuambia ya kwamba pia tusiangalie mali ya dunia hii, bali tuangalie ya kwamba mali ya dunia hii bila Mungu ni kazi ya bure. Kwa Kiingereza nimeandika kwamba to have treasures in heaven we must place our faith in God, pledge ourselves to obey him and utilize our resources for the good of the kingdom of God. Yaani anasema ya kwamba tuweke mali zetu, akiba yetu, our treasures ndani ya Mungu wa mbinguni. Maana anasema ya kwamba tunapoweka imani yetu kwa Mungu, tunapo invest imani yetu kwa Mungu badala ya kuinvest, maana anasema watu wengi wana invest, wanaangalia mali sana ya dunia hii na wanatafuta mali sana ya dunia hii na wanasahau Mungu mwenye kuwapa uwezo huo wa kutafuta mali hizo na kuweka imani yao kwa mali hizo. Na anasema tafuteni mali yale ambayo ya mbinguni ambayo haitaisha, maana dunia hii inaisha na mali zake zote na utajiri wake wote, lakini anasema ya kwamba neno la Mungu halitaisha milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu katika dunia hii itapita. Biblia inasema hivyo.
Yote yatapita, lakini neno la Mungu litabaki milele na milele. 15 to 20 inasema hivi, bali Mungu atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mkononi mwa kuzimu, maana atanikaribisha. Usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata. Ajapo jibariki nafsi yake alipokuwa hai, na watu watakusifu ukijitendea mema. Atakwenda kwenye kisasi cha baba yake, hawataona nuru hata milele. Mwanadamu mwenye heshima, iwapo hana akili, amefanana na wanyama wapoteao. Inasema hivi, but as for me, God will redeem my life. In verse 15, as for me, kwangu mimi, bali mimi atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mkononi mwa kuzimu, maana atanikaribisha. God will redeem my life. He will snatch me from the power of the grave. Yani atanitoa, atanikomboa, atanikomboa. Biblia inasema nini hapa? Biblia inasema ya kwamba dunia hii imefungua midomo. Imefungua midomo. Dunia hii waweza kuzama na uzame kabisa na tukusahau. Lakini anasema ya kwamba wale ambao wameshikwa na Bwana, hata kama itafika hata wakati wa kuondoka katika dunia hii, tayari wamejitayarishia makao mengine kule mbinguni. Wamejitayarishia makao mengine kule mbinguni. Zaburi 16 mstari wa 11 nasema, You will show me the way of life, granting me the joy of your presence and the pleasure of living with you forever. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako siko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume maana mema, mna mema milele. Katika mkono wako wa kuume kuna mema wa milele. Kwa hivyo anasema tumwangalie Bwana, tumtazame Bwana. Nataka kusema maneno haya. Jambo la kwanza ni kwamba katika habari hii ya leo Bwana anatuambia hivi ya kwamba tumsikie yeye na kumfuata yeye. Tumsikie yeye na pia tumfuate yeye. God, let us obey God's word and follow his word. Kwa sababu tunapomfuata, tunapomsikia, tunapotii neno lake, obedience is what God is after for each one of us. Mungu anatafuta wale watu ambao ni watiifu, watu ambao watiifu. Na kwingine kunasema ya kwamba ni bora kutii kuliko dhabihu. It's better obedience even than a sacrifice. Pia jambo la pili ni Bwana anatuambia hivi ya kwamba yeye ndiyo kimbilio letu. God is our refuge in times of trouble and tribulation. Yeye ndiyo kimbilio letu. Yeye ndiyo kimbilio letu wakati wa shida, wakati ambapo tumelemewa, yeye ndiyo kimbilio letu. Yeye ndiyo kimbilio letu. Alafu jambo lingine anasema kwamba tuweke hazina zetu kwa Mungu. Hazina zetu kwa Mungu. Let us put our treasure in God more than on earth. Tuangalie vipawa vyetu, hazina zetu tuweke kwa Mungu kuliko duniani. In other words, jifunze kumtazama Bwana. Mathayo 6:21 nasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa na moyo wako. Mahali hazina yako iko ndipo itakapokuwa pia na moyo wako. Tukaambiwa pia ni chaguo, it is a choice for you and for me to be snatched from the world or not. It is ni chaguo ya kila mmoja wetu kuokolewa kwa dunia ama ukatae kuokolewa na ukatae wokovu, naye mauti hawezi kukataa. Chaguo la kila mmoja achukue wokovu ama dunia, ni chaguo ya kila mmoja, awe na uzima ama mauti.
Ni chaguo ya kila mmoja, awe na Mungu ama awe na shetani, ni chaguo ya kila mmoja. Lakini Bwana yeye mwenyewe amenyosha mkono kupokea wale ambao wako tayari, ambao wamechagua yeye na kuacha dunia. Ako tayari kuwapokea. God is always ready to receive those who are ready to listen to him or to change their life. Kitabu cha Yoshua mlango wa 24 mstari wa 15 inasema, Joshua anasema, chagueni hii leo mtakaotumikia, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Anasema kwamba uko na uwezo wa kuchagua, uko na uwezo wa kuchagua, uko na uwezo wa kuchagua mazuri ama mabaya. Mungu amekupatia hiyo nafasi uweze kuchagua kuokoka ama kukataa kuokoka, lakini chaguo ni lako. So katika Zaburi hii ya leo anaambia watu ya kwamba sikizeni, sikizeni, nina ujumbe. Mchague Mungu na mtaishi, mchague shetani na mtaenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kusema hivi nikimalizia, wewe umechagua nani? Wewe umechagua nani? Wewe unamtumainia nani? Tumaini lako ni nani? Tumaini la Wakristo ni kwa Mungu. Tumaini la Wakristo ni Yesu mwenyewe aliyekufa na kufufuka. Tumaini lako ni nani? Tumaini la familia yako ni nani? Tumaini, wengine wetu tunaweka matumaini yetu kwa mali zetu. Wengine wetu watoto wanaweka matumaini yao kwa wazazi wao. Na sisi je, tunaweka tumaini letu kwa nani? Hata wakati huu ambao maisha ni magumu, tumaini lako ni nani? Tumaini lako ni nani? Maisha yako yako namna gani? Yesu akasema ya kwamba Mungu akasema hapa ya kwamba kupitia kwa Daudi akasema, sikilizeni, nina ujumbe kwa ajili ya kila mmoja, lakini hii ujumbe watashika tu wale ambao watasikia na wale ambao watafungua masikio yao na kutaka kusikia. Do you know, katika maisha haya tunayoishi kuna watu wengi ambao neno la Mungu ni upuzi kwao, kama vile Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 inayosema hivi, nikimalizia, ya kwamba neno la Mungu kwa wale wanaopotea wanasema ni neno la upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.